Mtu yoyote ambaye hajui thamani yake, ni rahisi sana mtu huyu kujikuta anaishi maisha ya kukata tamaa, plus au ukiongezea na kukosa furaha kwenye maisha yake kila siku. Kwa nini anakosa furaha? Kwa sababu mtu huyu anakuwa amepoteza ule ujasiri na ile hali ya kujiamini. Kujiamini katika kujielewa yeye ni nani, anaweza akafanya nini. Hivyo vitu vinaondoka kabisa. Kwa hiyo vile vitu vikiondoka kabisa, yani sasa anakuwa amebaki kama kasha, yupo tu. Lazima anaishi maisha ya kukata tamaa, anakuwa anaona mimi ndo basi tena, hakuna tena kitu chochote. Lakini kumbe sosi ya tatizo au chanzo kabisa cha tatizo ni hali ya yeye kutojua thamani yake. Yaani hajui kama yeye ana thamani yoyote kwenye maisha haya. Lakini nikwambie kwamba kila mtu anayo thamani, na kila mtu anatakiwa yeye awe wa kwanza kuijua thamani yake. Kwa sababu athari ya kwanza, ukisipojua thamani yako, maanake ni kwamba utaishi maisha ya kukata tamaa, utakosa furaha kwenye maisha yako kwa kukosa ujasiri au kujiamini. Sawa.